Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kalima Story. Kalima Story ameweza kupata ule ujumbe ambao umeandikwa na Kajala Masanja. Kalima Story ameweza kuguswa sana na kuumia kwamba wewe kumbe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanarudisha maendeleo ya Konde Boy. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unasababisha Harmonize atukanwe na watu, aonekane ni mtu ambaye hana kizazi. Kumbe wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasuka mipango yote, unazuia Harmonize asiitwe baba. Kimemuuma sana Kalima Story. Ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Kajala Masanja akimwambia Paula mtoto wake kwamba sasa hivi sasa ni wakati ambao inatakiwa apate mtoto, ni wakati ambao inabidi apate mdogo wake na Paula. Tunafahamu hana mwanaume lakini anataka kupata mtoto. Ndio maana watu wakasema kwamba Kajala alile gari ambalo amempatia Paula ni la mwanaume wake. Huyo mwanaume kamnunulia zawadi Paula, akamwambia ile gari na kupatia wewe Kajala, akampatia zawadi Paula. Na huyo mshikaji inasemekana yuko South Africa, ni za ndani kabisa hizo. Kwa hiyo huenda huyo mwanaume ambaye amefikia hatua mpaka kumnunulia gari mwanadada Paula, huyo huyo anatakuwa ataenda kupewa zawadi ya kumbebesha mimba Kajala Masanja, na Kajala anataka kuzaa mdogo wake na Paula. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache, tunasubiri tuone itakuwa ni lini, lakini ni kitu ambacho kakionyesha ana nia ya kufanya hicho kitu, ana nia kweli kweli. Sasa watu wakalalamika wakasema kwamba muda wote ule ulikuwa kwa Harmonize, unatumia madawa kila unapokutana naye unatumia P2 ili usibebe mimba. Kumbe ulikuwa na lako jambo, ulikuwa umerudi kwa Harmonize kwa hesabu zako ambazo unazijua mwenyewe kwamba zikitimia tu unajikataa, na kweli baada ya kutimia au kabla hazijatimia mipango yake ndio yakatokea kutokea wakawa wameachana. Sasa hivi anakwambia anataka kupata mtoto. Yeye aliandika hivi, I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wake dada na mdogo wake na Paula. Hakuna kutumia P2 tena. I'm ready to be a mother again. Kwamba niko tayari kuwa mama tena na sio kutumia P2 tena, sitaki kutumia P2 tena, nataka kuzaa kabisa. Sasa ndio unaona mwanzoni kote drama zote zilizokuwa anazifanya alikuwa hataki kuzaa, alikuwa anatumia P2. Kalima Story hicho kitu kikiwa kimemgusa kweli kweli, akawa amejisikia vibaya kweli kweli. Akaja akaandika ujumbe hapa, ujumbe ambao unaelezea kumbe Kajala, kumbe ndio ulikuwa unatumia P2. Sasa mtoto wako unamfundisha nini? Mtoto wako atajifunza kitu gani kutoka kwako kama wewe mwenyewe ni mtumia P2 mzuri? Yamesema kwamba Kajala amechoka kutumia P2, anataka mtoto mdogo wake, anataka mtoto na mdogo wake na Paula. Nyie miaka 40 mtu bado anatumia P2, alafu leo hii unakuja kukumbuka unataka kuzaa mtoto. Sasa Harmonize alikuwa anaishi naye kivipi? Kwamba miaka 40 bado unatumia P2 za nini? Kama unakuzaa unazaa tu, yakishamalizika mayai yako yote unatulia. Kwa nini sasa usizae mpaka leo hii ndio unafikia hatua ya kwanza kukumbuka kutaka mtoto mwingine, wakati mwanzoni ulikuwa unatumia P2? Kwa manake inatokeaga ile tunasemaga ni adhabu za Mwenyezi Mungu, lakini hatuombei. Unaweza ukafikia hatua unataka mtoto, lakini sasa ndio ikagoma, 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 ukapambana huko na kule, ikagoma, kwa sababu ushatumia P2, ushatumia sana sana na sana mpaka umefikia miaka hiyo 39 umetumia P2 sana. Sasa huyo akaja kusema kwamba sasa si angemtumia tu SMS Paula, kulikuwa na haja gani ya kutupostia sisi huku Instagram? Kwa nini asingemtumia tu message Paula kama Paula, mimi nataka nizae, na sio kutupostia sisi huku kwenye mitandao ya kijamii, ili iweje? Sisi tumsaidie nini haswa? Wasema da So kama ndio anazinduka sasa hivi, kama kweli Makonde kamkimbia Arizani Moves, huyu kwa sasa anahitaji mwana saikolojia aweze kumshauri ili akili yake ikae sawa. Inaonekana kishachanganyikiwa kabisa na wala hayuko sawa hata kidogo. Sema tatizo hizo P2 zimeshavuruga hizo homoni, mimba sahau dada, utakaa sana kutafuta mimba lakini hutopata kwa sababu umetumia P2 kwa muda mrefu mno na zina madhara sana. Kwamba dada, kupata mimba usahau kwa sababu P2 umezitumia kwa muda mrefu, kwa hiyo zimeleta madhara na homoni zako sasa hivi haziko sawa kama zilivyokuwa mwanzoni kabla hujaanza kutumia hizo P2. Ni wataalamu wa mambo, wataalamu wa uzazi wanajaribu kuelezea kinagaubaga haya mambo jinsi yanavyotakiwa kuwa. Wanasema kwamba tatizo P2 ulizotumia zimeshamaliza kila kitu. Hapo kama hapo ukitia mimba mtoto anatoka na PS5, ile si ni P2, kwa atatoka na PS5. Wasema kama sema Kim Kardashian wa Bongo bana anatusumbua kila kukicha. Sasa tunatumia P2 alafu tena unataka mtoto lini? Sasa mtoto atapatikana? Wasema kwamba asituhangaishe muda wote. Wasema kwamba upate mjukuu au mtoto wako, maana umri umekwenda, mwanao atakuwa anakuita bibi. Wasema wazazi wa kibongo mna mambo ya ajabu kweli. Wasema da aisee, kweli Harmonize alikuwa na huruma kweli kweli. Wasema mtu maarufu kama huyu anasema anatumia P2. Jamani, hii jamii yetu inazidi kupotea kila siku. Jamani, zamani wasanii kama hawa ilikuwa ndio kioo cha jamii, lakini leo hii ndio wanaongoza kuharibu jamii. Watoto wanakuwa wanaomfuatilia Kajala wanakuwa naamini kutumia P2 ni kawaida, kwa hiyo watakuwa wanatumia tu kama kawaida, lakini kumbukeni zina madhara, na nyie ndio mngekuwa maambasada wakubwa wa kuzuia na kupambana watu wasio wanatumia P2, lakini suddenly muhuzuni nyie ndio waongozaji na mnatumia na mnajitangaza hadharani. Wasa kama unahitaji kufuatilia mawasiliano ya mpenzi wako, hapana, sihitaji. Wanasema kwamba kukosa kazi bwana, apewe ushauri kisaikolojia, maana anazidi kuharibika. Kwa sababu kwamba jamani, muda wote alikuwa wapi? Na uzee huo anataka kumbebesha majukumu Paula ya kulea mtoto. Jamani, mwanzoni alichezea muda wake, sasa hivi ndo anakumbuka eti anataka kuzaa. Asema watu wangu, dada yenu Amy Mnato nimerudi tena. Wasema asitutie jamba jamba jamani, tuna taarifa kabisa kizazi chake kashakilia chipsi, asijifanye hatujui taarifa zake, tunazijua tena mno. Bwana wewe sijui na maoni gani? Weka mtako chini ya mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati.